Mikopo hii wakati mwingine ukienda peke yako tu, kama mimi Majaliwa naenda kuomba mkopo, mkopeshaji anakuwa na maswali mengi. Huyu ni nani? Anapatikana wapi? Nikimpa leo akimbilika hapa huyu, haendi Shinyanga huyu, alafu mkopo ukapotea. Ili upate mkopo kwa urahisi, undeni vikundi, kae pamoja. Kiwa pamoja, sisi tuna uhakika nyie hamwezi kuhama wote na familia zenu mkaondoka siku moja. Mkianza safari tutawaona, tuingia tafuta lori la kubeba mizigo, tutawafuata. Lakini muhimu, mnakuwa na anwani ya pamoja. Nyie mna uwezo wa kulinda mtaji wenu, kwa sababu watu watatu wanne wote nyie hamwezi kuwa na mawazo ya kuja kuchukua hela na kula. Kuna mtu atakuwa na mawazo ya kuendeleza, atawaza familia, kuna namna anavyohudumia hiyo. Kwa hiyo mweke utaratibu wa vikundi. Vikundi vinakopesheka kwa urahisi zaidi na anwani yake ni rahisi zaidi. Eneo la pili ambalo nimeenda kuliona na nimezindua tayari ni jengo litakalokutanisha wadau na watumishi wa sekta za uwezeshaji kiuchumi kwa wananchi. Jengo zuri kubwa lenye thamani ya milioni 290 limekamilika na watu, ofisi mbalimbali zimeanza kufanya kazi. Niwasihi, leo nimewaona mle, si kwamba mmeingia kwa sababu anakuja waziri mkuu, mbaki humo humo mfanye kazi. Mimi nisitoke hapa jioni alafu mkaanza kuona mnahamisha meza na dawati kwa sababu nimepita. Nataka tuone mnabaki hapo, mnawapokea wananchi, mnawaongoza namna ya kuboresha uchumi. Rais wetu Dr. Samia kwenye eneo la uchumi hili katika kipindi cha miaka mitatu amefanya kazi mzuri na tunayoiona inaanza kuleta matunda tena kwa kasi. Alipofungua milango kwa wafanyabiashara wa ndani kuanzia wadogo, wakati na wakubwa, kuanzisha miradi ya ngazi unayoiweza na uhakikishe unafanya biashara kwa uhuru mkubwa. Na Mheshimiwa Dr. Samia akaagiza halmashauri zote zitenge maeneo maalum yenye tija kwa wafanyabiashara, na wafanyabiashara wenyewe washiriki kuonyesha maeneo ambayo wanaweza kufanya biashara wakapata uchumi wa mtu mmoja mmoja. Malengo ya rais wetu, anataka kuona kila mmoja anajenga mazingira ya kiuchumi kwa ngazi yake, na tuimarishe uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini pia wa umma na wa taasisi nzima. Ndugu wananchi, kwenye eneo hili nataka niwahamasishe, msipate mashaka, endeleeni, kila mmoja abuni sekta ya kibiashara. Lile jengo kule ndani tutakuwa na taasisi nyingi ambazo zitafanya kazi na nyie. Lile jengo litatoa elimu ya pamoja kwa wajasiriamali walioamua kufanya shughuli za kibiashara. Shughuli yoyote unaona inafaa kufanya biashara, pale ndio mahali ambako utapata elimu ya namna ya kuanzisha mradi wako. Pale ni mahali ambako wewe ukienda utapata elimu ya namna ya kutumia mtaji wako. Lakini pia jengo lile kuna taasisi ziko mle ndani zinatoa mikopo. Kuna taasisi inaitwa Self Microfinance iko pale na ina ofisi. Benki zetu NMB wataweka tawi dogo la huduma, lakini pale kwenye tawi lao la benki yetu nao wanatoa mikopo. Benki yetu CRDB vile vile itafungua dirisha pale. Kwa nini wewe usiwache kuamua kuanzisha biashara? Wasiwasi wako ni nini? Rais wako amefungua milango ya wewe kufanya biashara, na watumishi wote wa serikali tumeagizwa tusimamie utendaji wa shughuli ya kiuchumi kwako.
Lakini na mimi niungane nao kukupongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndoto yako iliyoanza mwaka 2018 Leo tunaona matunda yake na matokeo yake, lakini nimhakikishie mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita, maono haya ya kuwa na vituo yametajwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi imetuelekeza kuwa na vituo hivi katika mikoa yote Tanzania, lakini mtendaji wetu wa Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi amesema vizuri kazi kubwa na nzuri ambayo inafanyika, na sisi Mheshimiwa Waziri Mkuu tuendelee kukuahidi ofisi yako tutaendelea kusimamia Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ili waweze kufanya vizuri zaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niungane na wenzangu kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kututengea fedha kwenye Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ili tuweze kufanya programu mbalimbali. Mheshimiwa Rais Samia oye!
Nataka niwaambie kwamba serikali hii ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ile dhamira yake ya kuhakikisha kwamba kila eneo la utawala ambalo linatoa huduma kwa karibu kwa wananchi litaimarishwa kwa viwango ili huduma ziendelee huku huku kwenye maeneo ambako kumeamriwa kuwa makao makuu ya wilaya. Wakuu wa idara mko hapa kwenye wilaya hii ya pembezoni, wilaya mpya na halmashauri yake mpya, na nyinyi mmeletwa. Tunajua maeneo haya mapya yana changamoto nyingi, lakini endeleeni kuchapa kazi, endeleeni kuwatumikia Wananyang'hwale. Matumaini haya myabebe nyie, msimamie na muhakikishe kwa serikali yetu inakuwa ni serikali kimbiliwa na wananchi, serikali tegemewa kwamba itafikisha miradi, itafikisha miundombinu, itafikisha huduma kule walipo.
Niwapongeze sana halmashauri ya Nyang'hwale kwa kujenga kituo kile cha uwezeshaji kiuchumi kwa wananchi wetu. Kwa kweli ni hatua moja muhimu sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna kilio kikubwa sana kwa baadhi ya wananchi ambao wanaingia kwenye mikopo umiza, mikopo kausha damu, sijui mikopo gani. Hii ni kwa sababu labda hawakuwa na sehemu sahihi ya kupata elimu ya matumizi ya fedha au elimu ya mikopo. Niwaombe sana wananchi wenzangu, kile kituo tukitumie. Nami nikuahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maelekezo yenu ambayo umetupatia, wataalamu wetu kutoka financial sector, Wizara ya Fedha kule, watashirikiana na wenzetu kutoa maarifa ya utumiaji na utunzaji wa fedha.